Ulienda wapi Blessing? Unajua nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Wakati mwingine unapotoka huku ndani ni vyema ukawa unampatia mtu taarifa. Tutajuaje sasa kama kuna kitu kibaya ambacho kimekupata?
Derrick, niliamua kutoka mara moja na kwenda kaburini kwa mama yangu. Niliamua kwenda kuzungumza na mama yangu kwa sababu bado sielewi ya hatima ya maisha yangu. Wewe umenisaidia tu kama rafiki na kuniweka nyumbani kwenu, lakini sijui huko mbeleni kutakuwaje. Ndio maana nimeenda kuzungumza na mama yangu, japokuwa yeye tayari hayupo, lakini naamini kiroho tuko pamoja na ananisikia.
Blessing, kuna kitu chochote ambacho kimetokea ambacho sikijui? Kwa sababu tokea nimekuchukua na kukuleta hapa hujawahi kwenda. Sisemi ni vibaya, lakini unawezaje kwenda kwa mama yako usiku? Na kwa nini umewaza nini kitakachotokea mbeleni? Uniamini kwamba naweza kukusaidia? Blessing, nimejitolea kwa sababu yako. Nataka uwe na furaha, nataka uyasahau maisha ya uchungu, nataka uishi kama watu wengine.
Ni ngumu Derrick. Nadhani hatima ya maisha yangu ndivyo ilivyoandikwa. Hata nikijitahidi kuwa na furaha, lakini bado nakumbuka nilipotoka. Kumbuka mimi ni mkataliwa. Baba yangu hataki kabisa hata kuniona. Derrick, umenisaidia, sikatai. Wewe ni mtu mwema tena ambaye Mwenyezi Mungu anakuongoza, lakini mimi sina bahati. Maisha yangu ndivyo yalivyokaa.
Blessing, hebu nitizame mimi. Sikuwa na maisha mazuri hapo nyuma, lakini sasa hivi maisha yangu yamebadilika, sio sawa na ya hapo nyuma. Nilikuwa nateseka, navurutwa, natukanwa kwa sababu sikuwa na kazi, sikuwa na chochote, lakini Mungu alifanya njia, nikapata kazi na hapa nipo leo hii. Blessing, ninakujali na nakupenda pia. Nataka uelewe hilo, na ndio maana niko pamoja na wewe bega kwa bega ili kuweza kuhakikisha maisha yako yanaenda vizuri.
Nashukuru Derrick, kiukweli upendo wako ni mkubwa sana. Ndiyo maana nikasema kwamba wewe ni mtu mwema sana. Lakini Derrick, tuongee uhalisia. Mimi sio mmoja kati ya familia yenu. Umenisaidia tu, na kadri siku zinavyokwenda inabidi na mimi mwenyewe kujua kwamba mimi ni mtu mzima kwa sasa, ili niweze kupambana na maisha mengine.
Blessing, hakuna maisha ambayo utapambana nayo peke yako. Nipo katika maisha yako mpaka kiama kitakapokukuta. Nitizame vizuri, maneno ninayoyatoa ninamaanisha. Nitakusaidia hata kama sio hapa, hata kama utataka kwenda kukaa sehemu ya kwako peke yako, lakini nitakusaidia.
Oh, thank you so much.
Asante Derrick kwa upendo. Naona umekuja kunisomea risala baada ya yale yote mtoto wako alikuwa anakwambia. Hivi na wewe unamwamini Derrick? Derrick ameanguka katika penzi na ule msichana, anaongea kitu chochote anachokitaka. Mama, usije ukaniambia kwamba hapa umekuja na wewe kuja kunitusi ama kuja kuzungumza mambo mabaya, kwa sababu nitashindwa kuelewa. Nani ndugu yenu hapa? Mkianguka sasa hivi, unafikiri kale kasichana katajali? Hakuna chochote katakachojali, lakini mimi nitajali kwa sababu nyinyi ni damu yangu.
Hivi Angela, ni mara ngapi nitazungumza na wewe kuhusiana na huyu msichana wa Derrick? Nimeshakwambia Derrick ameamua kumleta huyu msichana hapa nyumbani. Huna haja ya kupigizana naye kelele. Najua kwa wewe, kwa mdomo wako jinsi ulivyo, ukiachua upenyo kidogo tu ni lazima uweze kusababisha matatizo makubwa. Umemsikia kaka yako amesema hata anaweza kama huku nyumbani. Sasa hivi tukimpoteza Derrick tutaweza kuishi vipi? Una kazi wewe au una kazi ya kupaka tu vidole rangi?
Tatizo la mama, unamchukulia sana huyo kijana wako kama mtu pekee ambaye anaweza kuumia, lakini hakuna mtu ambaye ananiwaza mimi kwa sasa, na unamtetea huyo msichana kwa ajili ya Derrick. Mama, hebu niambie, na wewe umepewa rushwa? Na wewe umekula hongo? Kwa sababu haiwezekani, yule ni mgeni tu, amekuja katika familia yetu na anakaa mpaka lini? Amekuja kuweka makazi ya kudumu? Hana, yani mimi nashangaa, hana ndugu yoyote upande wa mama, upande wa baba ambaye anamhitaji.
Ama amepaona hapa nyumbani kwetu ni sehemu ya kuja kusololea.
Nimeshakwambia achana na huyo msichana. Atakaa hapa ataondoka lini? Hana ndugu anao. Mimi sitaki kujua. Lakini ninachotaka kujua ni kwamba wewe hauhusiki na lolote kuhusu kutoweka kwa huyo msichana. Angela, mimi mama yako ni unavyoniona hapa siwezi kufanya kazi yoyote. Sasa usitake kuniua mapema. Kama wewe unajiona kama umekuwa mtu mzima na unaweza kufanya maamuzi, na wewe nenda kapambane huko. Ulete pesa tuweze kula. Sio maneno matupu. Hatununui nayo sukari. Umenisikia vizuri?
Nilijua tu ukiwa huna pesa unadharaulika. Yaani hata uongee kitu gani, yaani huwezi kusikilizwa, hata kama ni kitu cha muhimu kiasi gani. Mwenye pesa hata akiongea ujinga atasikilizwa bado. Ni kweli maneno matupu hayanunui sukari wala hayaponyeshi njaa. Ni mpaka ule. Nimekuelewa sasa.
Umekwenda kuniloga sasa, ndo umeona wakati wa kurudi nyumbani, si ndio? Mange, nimeshaijua michezo yako yote, nimejua ndumba na tunguri unazotumia. Sasa usifikiri kwamba utanigeuza mjinga, na ngoja nikwambie kitu kimoja. Iwapo kikitokea kitendo kama kile kilichotokea hapo zamani, nitakumaliza. Nimekukamata na vitu vya ajabu katika nguo zako. Unafikiri mimi ni mjinga? Unaniona kama mwanaume zoba ulilolikamata?
Juve, hii vita unayoanzisha sijui ni ya nini. Kiukweli mimi nakupenda kama mume wangu. Hivyo vitu unavyozungumza mimi hata sijawahi kutumia. Nawezaje? Nimetoka tu japo nikapigwa upepo kidogo, kwa sababu yale yanayoendelea yananiumiza moyo. Juve, unafanya vitu vya ajabu, unatufanya kama wanyama. Juve, sasa hivi umefikia hatua mpaka unamtukana Natasha. Natasha amekaa analia tena kwa kwikwi inambana.
Analia kwa kwikwi, atalia kwa kwikwi mpaka pale nitakapompata mwanangu Blessing, kama vile mlivyomwondoa Blessing katika hii nyumba na kumtukana kama mpumbavu. Mlinifanya nikawa mwanaume mnyama, ndivyo nitakavyokuwa mnyama kwenu mpaka pale mtakapokwenda kumwomba mamake Blessing msamaha hapo kaburini kwa kulia machozi na kwa kumtafuta Blessing na kumleta mbele ya macho yangu, na pia mumwombe msamaha.
Lakini Juve, sisi si hatuhusiki. Juve, Blessing aliamua kuondoka mwenyewe na tulikuwa tunamrekebisha tu kama mtoto, kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo Blessing alikuwa ajui. Lakini kama unataka hivyo ili huku ndani kuwe na amani, hakuna shida. Mimi na Natasha tuko tayari kuweza kwenda kaburini hapo kwa mama yake Blessing. Sema sasa hatupajui, tutaenda vipi? Tukaombe huo msamaha. Lakini sasa pia Blessing mahali pa kumpata hatujui.
Nilichosema ni kitu kimoja, unanisikia vizuri? Fuata maelekezo na wacha kunipigia kelele.
Umetoka wapi? Umetoka wapi Grace? Umetoka kwa hao vijana ambao wanakudanganya danganya badala ya kusoma. Grace, unajua wewe ni mtoto mdogo, tena mdogo sana. Hao vijana wanaokudanganya unatoka ndani ya nyumba unachungulia chungulia kama mwizi. Siku wakikubebesha tumbo, hakuna mahali utakapolipeleka, hakuna mahali watakapokusaidia. Unanisikia vizuri? Wacha kusoma, cheza na vijana.
Mama, unaongea vitu gani jamani? Mimi nilikuwa nimetoka tu kwenda kusoma kwa kina Abduli, lakini sio kwamba nimetoka kufanya vitu vibaya. Mama, kwa nini kila wakati unataka kunigombeza? Hata hujui mimi nimetokea wapi. Kweli mama, sio kitu kizuri. Mimi nimetoka kusoma. Baada ya kuniambia kwamba mimi nafeli sana na kuokota masifuri, nimeamua kukaa chini na kuweza kusoma ili nifute masifuri na ujinga.
Usifikiri mimi ni mtoto. Unasikia Grace? Nilizaliwa kabla yako. Unaniona mama yako? Unaniona kama ni mtoto mwenzio? Ama katika ubongo wako ndivyo kunavyokudanganya? Grace, hakuna mtu anayesoma mpaka usiku wa manane. Kwa masomo gani ambayo unasoma mpaka usiku wa manane? Matokeo yake huwa yanaonekana. Na mimba ni pembe la ng'ombe, huwa alijifichi. Nimeshajaribu kuweza kukufundisha sana, lakini ni kama haunielewi.
Mama, Hayo mambo mimi siyajui. Niko bize sana na masomo. Najitahidi masomo yangu yaweze kwenda vizuri. Lakini mama, kila nikijitahidi unaleta vitu vingine. Na sasa hivi umeanza kuniambia habari za mimba. Ah, hiyo sio watu wazima jamani. Mimi mtoto mdogo natoa wapi? Mama, mimi hata sijui hicho unachokizungumzia. Tunafundishwa shuleni na mimi siwezi kupata. Mama, mimi nasoma, nafuta sifuri ujinga. Masomo ya usiku mimi siyataki. Tena siyataki kabisa. Umenisikia vizuri? Siwezi kuja kulea katoto kadogo. Ndo wanavyoanzaga hivyo. Umesikia we mtoto? Kama sasa hunielewi vizuri, utanielewa kwa lazima.
Unachoogopa ni kitu gani? Unafikiri sijui mahusiano yenu? Nayajua vizuri, na ukiona nimekaa kimya, maana yake nimekuachia ufe kifo chema. Umenisikia we binti? Na kwa taarifa yako, naweza nikachukua mamlaka na kukufukuza hapa, lakini sitaki. Nataka ili uweze kuendelea kufa vizuri. Amekwambia kwamba ana vijidudu au amekuacha tu uendelee kufurahia na mwishowe uchimbiwe kaburi? Atakuwa akupendi.
Vijidudu? Vijidudu vya aina gani? Ah, samani bosi. Sijajua unazungumzia kitu gani. Na ni nani huyo unayemzungumzia? Mimi siwezi kufanya kitu chochote. Ni bosi wangu na huwa namhudumia kama bosi wangu. Lakini sijajua ni kitu gani unachokisema. Hapo umeniacha kidogo.
Mtazame vile macho yanavyokutoka, utasema umekamatwa ugoni. Vijidudu eh? Utavijua vijidudu vya aina gani? Ningekuwa ni wewe, ningeweza kujipanga mapema, nile vizuri, niishi vizuri, niende hospitali na kuweza kupatiwa labda kinga ya kuweza kuupa mwili wangu nguvu, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Mwogo uliolilia sasa utakuua. Una sumu kali ambayo mwenyewe hujawahi kuiona.
Bosi, unazungumzia kitu gani? Mbona unaniacha njia panda? Samahani bosi, niweke wazi, niweke bayana hicho unachotaka kuniambia. Ah, ina maana unamaanisha ugonjwa ninao? Haiwezekani. Na urembo niliokuwa nao Gift na upata wapi? Haiwezekani.
Aliyekudanganya mzuri, hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Usinipigie kelele hapa mimi.